Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi faddala al-abawain, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almushahiduna walmuttabiuna walmustamiina maa daiya Ustadhat Aisha Juma min daulati Burundi. Fakama sami'tum nihna alana fi Buterere Kijerere Samariro. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ambao mnazoea kufuatilia mada zetu, ni Ustadhat Aisha Juma nikiwa niko pamoja na ndugu yangu pia Aisha. Kwa hiyo tukiwa na wale ambao wanafuatilia vipindi hivi ndani ya ukumbi hapa Kijerere Samariro, ambapo Mwalimu Kabura tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mzidishie na mpe mengi. Kama vile kawaida mlivyosikia matangazo ambayo yamepita kwa wingi ya Mwalimu Kabura, mada yangu nafikiri si geni katika masikio yenu, ni ambayo mmezoea kwa muda mrefu. Mada yangu mimi nazungumzia kuhusu baba au tunamzungumza fadhila za baba katika Uislamu. Nafikiri ndio mada yetu, labda ambao walinitangulia wanazungumzia mengine, lakini mimi nazungumzia baba katika Uislamu. Man huwa al-ab, baba ni nani katika Uislamu na ni zipi fadhila za baba katika Uislamu? Naam, ama katika Uislamu ambao tunazungumzia siku ya leo, fadlul abu fil Islam adhimun jiddan wa karanahu Allahu subhanahu wa ta'ala biibadatin mubashara, ni kwamba tunazungumzia fadhila za baba katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alizilinganisha katika Uislamu kama ibada ya moja kwa moja, na fadhila za baba katika Uislamu ni nyingi na ni kubwa mno. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Mola wetu subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim fi surati al-Isra aya 23, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana qadama haqul walidaini baada haqihi huwa. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Isra aya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kumlani Ibilisi laanatullahi alaihi, waqada rabbuka, ameamrisha amelazimisha Mola wako alla taabudu, kuwa asiabudiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asiabudiwi kwamba watu wasiabudu illa iyahu, wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala karana alwalidain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalinganisha na akaweka wazazi wawili pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake anasema asiabudiwe yote, sikuabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wazazi wawili wema. Hapa kina mama wa Kiislamu ambao mnafuatilia mada yetu ya leo hapa, tutazame uzito ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka kati ya wazazi wawili, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki yake ni kwamba haki ya wazazi wawili iko juu na haki ya wazazi wawili ni kubwa mno, lakini faya asafa, masikitiko na maajabu, maskini ya Mungu, watu hawajui haki za wazazi wao. Awalan, makanatul abi fil Qur'ani wa sunna adalilu lmanawi, ni kwamba haki nafasi ya baba katika Uislamu ambapo ni katika Qur'ani kitabu na Sunna, kuna dalili ambazo zina maana kubwa. Alula, ya kwanza katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wasiyatullah bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasia wake ambao aliotoa yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina linsana biwalidaihi, tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu, mzazi wa kwanza ni mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mama yake amembeba ndani ya tumbo lake. Baadhi ya watu wengi hawajui haki ya mama, hawajui haki ya baba. Unamkuta mtoto mwanamke akishaolewa au akijenga au akiwa na nafasi yake, mamake anaonekana ni tapi, mamake anaonekana ni kikoropesho. Mara nyingi mi katika mada zangu huwa anasema unaweza kumkuta mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha, Allah subhanahu wa ta'ala amempa, anamwambia mama, chukua pesa, utapanda bisi utanikuta mimi nakwenda. Wale ambao mnafuatilia mada zangu sana, tujibadilisheni na sana tuzidishe kufanya istighfara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kumwona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe, una kwako, unaenda unanunua chakula unakula wewe kwako na watoto wako, alafu wewe huyo huyo unazungumza unasema, mama, nimekutumia 5,000 sitanunua tu dagaa utakula. Nyumbani nyama zimejaa msto, nyumbani kwako nyama zimejaa frigo, Mchele kwako uko pale, mchele kwako ni mwingi, lakini mzazi wako, kuna dagaa nimesikia siku moja, nimeenda huko mkoani, wanaambia nguo zinaitwaga timba ubake. Mnazijua hizo dagaa? Huku ziko ndo kabuchungu, okay. Kwa hiyo zile ndo mama yako anakula. Mama yako kwenye Idi anavaa jilbabi ya mwaka juzi, iko na miaka 4. Wewe ndo unaonekana mtoto wa mjini, kila nguo yenye kuingia unayo. Kina mama niwaambieni, au ambao almusamiuna, ambao mnafuatilia mada zetu hizi kwa sababu ziko oni zinapita, subhanallah, tujifunzeni. Kila unaposikia mawaidha, kaa chini, mwambie Allah, hapa nilikuwa nakosea, Allah nibadilishe, Allah nisamee, Allah niwezeshe. Kukuona wewe siku ya Idi wavaa nguo nzuri, unapendeza, mamako jilbabi na miaka 4. Au wewe unaonekana ni VIP, mamako akitoka anaonekana barabarani, anaenda anaonyesha mkono, anaomba. Yaani mamako anatoka asubuhi anaenda kwenye nyumba za majirani anakaa pale, ili mamako aweze kufanya nini? Aweze kupata chakula. Hali ya kuwa alikuzaa wewe, labda una uwezo uko kwa mume, una gari au una watoto. Hili kina mama wa Kiislamu, na ndio maana watu wengi wamekwama katika maisha. Kwa hiyo hapa tuendelee, tunafuatilia kumsikia baba na mama alivyomsema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akautoa wasia, mama wahanan ala wahani, mzazi wako amekubeba kwa tabu, mzazi wako amekubeba kwa shida. Kina mama wa Kiislamu, mimi ni mzazi pia. Nakumbuka kuna wakati fulani mimi nilishika ujauzito. Subhanallah, kwa kweli Mwenyezi Mungu atuongoze kizazi na si Mwenyezi Mungu atulipe kheri. Nilikuwa nakwenda chooni, unaona chooni, tundu la choo liko pale, alafu mimi naenda pembeni. Yaani watu wakisikia hivyo wasisikie kama eti ni story mtu anazungumza. Unaenda pale tundu la choo liko pale, yaani ukiingia pale unasikia ile raha, unakongoa, subhanallah, unakongoa ukuta. Tena ukuta wenyewe ni wa mbele wa sima. Unakongoa, unatizama watu, unaangalia kule kule kama hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alimuinua mama kuliko baba. Lakini mada yangu nazungumzia ni baba. Nazungumzia hapa leo ni baba, ila mama akainuliwa kuliko baba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wahanan ala wahnin, mama amekubeba kwa shida. Kuna mwanamke mwingine akibeba mimba hata ibada ya ndani haikubali. Kuna mwingine anaenda kwa daktari anamwambia kuanzia leo umeshika ujauzito mpaka kesho utajifungua, ibada na mume wako hakuna. Kuna mwingine anaambiwa labda mtoto ameshuka chini, matrisi yako iko chini, fuko la uzazi liko chini, usinyanyue kitu kizito. Hawa wa baba hawa Mungu awaongoze na Mungu awasamee. Ndio anakuona katika kipindi hicho ni kizito huko emo, kukuliwaza kubembeleza, nitaishi aje, nitafanyaje? Huyo huyo baba anaanza tafuta mke wa pili. Jamani, na waolewaji tu tunatizama nyumba tunakwenda. Warundi wanasema ingoni yako bisumukeba urairenza urugo. Huyu mwenzako iko analia, iko anahangaika, ndo katika ujauzito. Huyu mwanamume hana huruma, huyu baba mwenyewe. Huyu baba hamuoni kwamba huyu mwanamke ana matatizo, hamuoni kama mwanamke ana shida. Ni wakati wa kumbembeleza, ni wakati wa kumliwaza. Yeye anawaza tu haki yake mwenyewe. Kina mama, Mtume alayhi salam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi akaamini mtu mpaka umpendee mwenzio kile unavyojipendea wewe nafsi yako. Huyu anaitwa ni mume, ndio baba, si ndio? Uko katika hiyo hali, daktari anasema utakaa hapo miezi 7, si ndio? Kuna ujauzito mwezi mmoja, mwezi wa pili, unaenda kwa daktari, unaweza kusikia natapika, sina nguvu. Mwanamke kutapika tapika, au unamwambia wakati mwingine sina nguvu. Hawa wanamume Mungu asamehe na waongoze. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hapa ni katika surati Luqman aya 14, thumma dhakara al-abu, Allah subhanahu wa ta'ala kisha akamzungumza baba, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema. Al-Ahqafi 15 aya, ni aya 15 katika surati Al-Ahqaf. Ya pili, sababu lidukhuli aljanna, fursa ya pili kwa binadamu ule mwenye kumheshimu baba, mwenye kumheshimu mama, ni sababu ya kuingia peponi. Tunarudi lile mada yetu ya juu, wale ambao hawana adabu na wazazi wao, taambia kitu gani? Kijana kishakuwa kijana, jiona yeye ndo yeye, akishaka ile suruali ya kuteremka kule chini, basi we baba bana faza vitu gani? Kijana anaongea lugha za mjini, lugha za mtaani, Jamaika anatembea na rukaruka, mwendo wa kurukaruka. Kijana haya mabega ameshakuwa juu, anavaa njoo nini, kiatu kikubwa sana. Siku hizi kuna kiatu cha mguu sasa tunamjua kulia kulia havifanani, au kamba hazifanani, au suruali deshire imechana chana. Kijana kishajiona anakwenda, anajua kusema, anajua Kiingereza kingi, anajua nini. Baba kwa mzee mtoto anaweza kitu gani wewe? Au unamkuta kijana bado yuko kwa baba na mama, anatembea anarudi nyumbani saa 6 za usiku. Baba hana neno, mama hana neno.
Wale ambao mnafuatilia mada yangu, mrejeni Allah subhanahu wa ta'ala, mrejeni Mola wenu. Hauwezi kuwa juu ya baba yako kamwe na hautokuwaga juu ya mama yako. Pia na wanawake wale ambao mmeenda kuolewa kwenye manyumba, kuna wakwe zenu. Jamani, mimi mada yangu sio ndoa, lakini hapa tunazungumzia wazazi wawili. Mtoto akishaganioa kweli, tunafahamu nafasi ambapo tunaishi, mazingira ya Kiafrika au Swahilini, sio Afrika, yani tuseme Uswahilini, mwanaume anaendaga kuoa hajajipanga, yungaliki kwao. Na nyie waolewaji, kuweni macho na muwe makini, sio tu kwenda kwenda. Mwanaume ngaliki kwa baba na mama, kashamleta ndana wa ndugu zake, akitaka kukuoa wewe anatoa mdogo wake, unaenda kuolewa pale. Mna shida gani duniani jamani? Eh? Wasichana ambao mnaenda kuolewa mna shida gani? Au unakuta hata mama mzima, mama mzima na akili zake, mama mzima na akili zake, mme yuko kwao, anaishi kwao kwa baba yake. Mnasikia wao wanaume hao, anaishi kwao kwa baba yake, anakuja kudanganya, nataka kukuwa nikusiri kwa ajili ya Allah. Hacheni hivyo vitu. Ndiyo maana fuatilieni madarasa sana, na uzuri wa madarasa, msidharau mtu. Wewe fuata ile faida yako. Mimi si nitasema kama gisi Waswahili wanasema, sijui mimi niachie na tabia zangu mfuate vyangu. Hapana, Mwenyezi Mungu atukinge tu na tabia mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe tabia njema. Juu mimi si nitakuja kusema ya alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Yani kuna mtu mwingine akitoa mawaidha anajiamini, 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 uko na matendo mabaya, anataka watu wamkubali. No, almuhimu tujibadilishe tu. Wewe mwenyewe unatoa mawaidha, jibadilishe, yule anasikia jibadilishe. Usiachi dawa kina mama, usiachi kumsikiliza mtu yoyote na yake yote, ila mimi siwaungi mkono wenye maasi. Wewe sikiliza, tutapata kale kamoja, ndani yake kuna faida yako. Mfano kama yuko mama mzima, umeshazaa watoto watatu, jilibabi na nikabu, si ndio ya kwanza mwanamke anaga yuko mcha Mungu. Jamani, mtu akivaa jilibabi na nikabu mcha Mungu sana. Huyu mwanaume anaishi kwao kwa mama yake na baba yake, nyumba za urithi za kupigania. Watoto wanakula kwa baba yao mdogo, watoto wanakula kwa shangazi yao. Unaona umekaa muda mrefu, subhanallah, unataka kusirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaenda kusirika, unaenda kuzalilika. Semeni, unaenda kusirika, unaenda kuzalilika. Jamani, tukubaliane, unaenda kusirika, unaenda kuzalilika. Atakuweka wapi? Si utapanga nyumba utailipa mwenyewe, sirasio utajipa mwenyewe, singwala idi utajipa mwenyewe. Ndiyo maana tusomeni dini, tusomeni dini na tuielewe. Mwili wako usikufanye ukajidhalilisha, mwili wako usijifanye ukaonekana haufai, mwili wako usijifanye ukaonekana duniani wewe ndo hamnazo. Kuna vitu vingine kama kusoma dini ni uongo, anakujosha josha na kudanganya hivi. Hauna akili za kuenda kutizama ule mwingine penye yuko anaishi, hauna akili za kumtizama ule mwingine gisi hali yake anakwenda. Ule anachuuza maandazi, astaghfirullah, ule anachuuza mindi barabarani, ule anaenda kwa sioni, alhamdulillah, anakamtaji kake kadogo, anarangua tu manguo tu tomate tu vitunguu, anaweka barabarani. Saizi ameshaka tu samaki hapo, anachoma, anakaga. Si makosa kufanya kazi, ndio Allah aweke baraka kwa kila mwenye kuchuuza, lakini hapa nafundisha kuonesha udhalili. Alafu hapa wanamweka Mungu mbele, wanamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala mbele, kila kitu ni Mungu. Si kweli, Mungu sio hivyo gisi mnavyowazia nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala alitupa akili, Allah alitupa fahamu, Allah akaweka kila kitu duniani. Ukitizama katika sura hii inasema fa alhamaha fujura wa taqwa, manake nini? Arafaha minha alqabihi walhasani wa makanaha min ikhtiyar ma shaat minhuma. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema hivi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameijulisha hii nafsi ya binadamu, mazuri ni haya na mabaya ni haya. Ye Allah subhanahu wa ta'ala akaipa sa khiari nafsi ndio ichague. Allah akaipa khiari nafsi ichague. Siku hizi naona kwenye harusi zetu, kwenye mitandao, unajua wakati mwingine sisi tunaangalia tuna macho. Bi mdogo akija kuolewa anampiga fumbo, anampiga konongo bi mkubwa, kashindwa mtani Jasmini. Wamama wanakuja na perike plante zinafika mpaka hapa, wanajiona kama wajamaa zako wanakuunga mkono. Acheni kufurahia ingoni ya kubisumukeva urairenza urugo. Wewe unafanya masharehe makubwa makubwa, ule bwana mwenyewe, ule bi mkubwa mwenyewe hana laki wala jirani. Saa ingine na mahari umeenda kujitolea mwenyewe kwa ajili ya Allah, tusiriane. Unasirika kabisa, wewe unaona kama umemtime bi mkubwa, unajiona umeweza, umeenda msalo, umechorwa kule kwa bwana fulani, siwezi hata kumsema jina. Mwenyezi Mungu atukinge na atunusuru na hiyo bala. Wanawake mnaenda kuchorwa na mwanaume, mnaenda kuwekwa kope na mwanaume, mnaenda kuweka kuchwa na mwanaume, eti onekana kwa VIP, na uko pale kwa unachorwa, unavikwa nguo kifua wazi, hapo unakuta ni mama jilibabi, ni mama nikabu, ameweka kucha, ameweka na hivi, ameweka na plante, alafu amewekwa mahereni. Mitandao siku hizi hereni zinapaswa ziwe wazi. Fanaudhu billahi min dhalik.
Na unakuta watu ni mama mihadhara, wa mama vikao, wa mama kadha wa kadha, wanashinda kwenye hivyo vitu, lakini unasema harusi zao unakalia tu. Alafu wakaenda kuona ndole mwalimu Aisha la tulaga maisha ameingia kwenye harusi, nende kakaswidi. Tuacheni starehe za dunia kama zimwasi wallah, hazina balaa, hazina matatizo. Alafu Uislamu hajatukataza kwenda kwenye harusi, ila watu tuache kufanya nini? Kupelelezana, kufuatiliana. Hapa mimi nazungumza baba, ndo lengo langu la leo. Sasa huyu baba ambaye namzungumza ndo tabia zake hizi, anajionyesha kama huyo. Saa 4 tukafunye ndoa za kisuna msikitini. Nimeolewa, alikuwa anakata msema majani ya wote hapa. Wewe unahisi kabisa unaenda kwenye starehe, kwenye raha, kumbe yule anayoheshimu Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayajua. Anakuja na kudanganya. Wanawake tueni na hapa, wanawake tueni na hapa, tafuteni shirahamu ya kufuma, tafuteni shirahamu ya kucheza hata kirimba, tafuteni shirahamu ya yani vitu vitu tu, msiwe na dhiki dhiki, usikose jilbabi ya kuvaa, usikose mainite kwenye simu yako, usikose chakula. Mwanamke jifunze kazi. Mimi napenda Watanzania sana, baadhi ya vitu wanavyofanya. Tanzania wanafundisha kutengeneza sabuni, Tanzania wanakufunza kutengeneza buji, Tanzania wanakufundisha kushona. Hapo na mwenyewe na mashine kwenda kushona, anageuza na kata. Hapa kwetu hata akiwa mpishi mzuri, mimi nasemaga kila siku, anajua kupika. Ukienda kwenye shughuli zake kutizama, nakwambia nenda kwanza huko huko. Roho mbaya. Alafu wao ndio mashallah wanaonekana ile grupu ya mwanzo. Kwa hiyo hapa ninachozungumzia mimi, tusendi hovyo hovyo kwa hao wa baba. Namzungumza baba na cheo chake na heshima zake, lakini tunapotaka kwenda kwa wa baba tuwatazame ni wa baba gani. Unatizama kwanza watoto wako wanavaa kanda mbili, watoto wako hawavai kanda mbili, unasema inshallah nitaustiri na watoto nitanunua, kujifanyisha ujanja wa kuvika watoto kanda mbili, kumbe uko na winda ule baba. Baba mwenyewe akisha kuona wewe ndio mkono wazi, mkono wazi, asema alhamdulillah, ndio nilikuwa natafuta. Na wewe kizaa mtoto buru na kwa bupaka barabarani, bupaka barabarani, watoto wa Waislamu. Wallahi hakuna kitu kinanumaga mimi kama hicho. Watoto wetu ndio watimba barabarani, wa maibobo, watoto wa mama wa Kiislamu. Mwalimu amenishinda, mtoto wako akakushinda. Allah tuongoze na utuongoze watoto. Miezi 9 uchungu kama ninavyokuambia, umekula udongo, haulali, miguu umeweka hivi, kifika siku ya kuzani wahana na alawani, unashindwa kukaa chini kila saa dakika unamwombea mtoto wako dua. Mwalimu amenishinda, usiaoni hivyo. Wengine ndio wanachukua watoto njia za kwenda kuombea, wanashorera watoto asubuhi, mama anakaa pembeni kule, watoto wanakwenda. Ukitizama ni watoto wa Waislamu. Haya yote ule msingi wa mwanzo, al-asas, msingi ule wa mwanzo hatukutengeneza. Kama tungeliutengeneza msingi, hatuwezi kuwa vile kule tuko tunaenda tunaumbulika na watoto wetu kina mama Kiislamu. Nafikiri tuko tunafuata mada zetu sawa sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo kumheshimu baba na kumtii baba, sababu dukhuli aljanna. Ukimheshimu mzazi wako ni sababu ya kuingia peponi. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, ameangukia pua, ameangukia pua, ameangukia pua, ameangukia pua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mara nne, ameangukia pua nani? Tufuatilie vizuri kina mama Islam. Man adraka abawaihi inda alkibar, yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wako watu wazima, wanaenda hivi, wazazi wanaenda hivi na mkongojo, migongo wazazi imeshainama. Maza Mtume alayhi salam akasema aje? Au kilaihima, amediriki mmoja katika wazazi wake au wote wawili, falam yadkhulu aljanna. Subhanallah, mtu huyo akuingia peponi. Yani uko na wazazi lakini hakuingia peponi. Mfano hauna mme, una mzazi, haukuingia peponi, wewe umeangukia pua. Ndio maana jambo la kwanza ukiamka asubuhi, shika simu initia kwanza, mama, mwite mamako majina mazuri mazuri, asalamu alaikum. Simu ya kwanza alfajiri ukiamka, mpigie mama yako. Hauna mama yako la babako, mpigie mama wa mme wako, asalamu alaikum, ma, asalamu alaikum, shikamoo ma, umeamkaje mama? Mwanangu si jambo, na wanakuwa zile sauti za kizee, mwanangu si jambo, niko salama. Kanunue vitumbua vya 2000, wewe kimbia kwa bibi yako mpelekee. Hii ni siri kubwa ya uchawi duniani. Kuna watu hawarogwagi hapa duniani. Mzazi akiamka asubuhi, alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu mzidishie mwanangu, mpe mwanangu, mbarikie mwanangu, mlinde na dua mbali, mlinde na dua wa nchi. Hivi hapa watu wote wanaenda kwa waganga. Nisikilize, kwenda kwa waganga sasa kwani makosa.
Mfano naenda kwa shana kusomea dua, unakuja kwa Ustadhi Kavura na unaga na posi posi shemi na mata. Sijasema kama ni makosa, watu mnisikie kwanza vizuri, kwa sababu baadhi ya watu wengi wanageuzaga mada, au ukisema hata mganga, mwalimu leo Ustadhati Aisha alikuja akatoa maweza akatuambia waganga, watu wanageuzaga, yani yale ambayo unazungumza hawaelewi, wanageuza. Unaenda kwa mganga, kwani ni mdhibiti mme ni nijenge mimi wako hawanipendagi. Sijakataa, ni maisha ya Kiswahili tunaishi yemu, lakini ile nyumba ukitaka kuijenga mpe mama yake na mme wako. Pakipita miezi 4 miezi 5, pako jilbabu za 35 mimi naziitaga za wakina Twese, zile za maua maua, mtanisamehe, lakini zile za maua maua zile ukipanda kule juu unaziona ndio hizo ziko zinapita pita, si 35. Tunacheza kirimba, kuna cha 3,000, kuna cha 10,000, cha 15,000. Hivi ukijipanga miezi 4 kumnunulia mama yako na mume wako ile jilbabi, hautaweza? Tusemesheni kule, hautaweza kina mama. Sasa ukinunua ile ndo urozi mwenda kuroga. Ukivika mama unaambia mama pima kajibibi kama kana kuenea mama, unacheka unamtazama macho. Mama anacheka. Walai Mungu atakupa mwanangu. Mungu atakupa. Unafanya kawiki kamoja unanunua kanyama kanusu. Unakafumbatia fumbatia mle mwenyewe unagavua gavua kucheza kirimba na weye upake kapoda. Mwenyewe unaenda unakimbiana, Allah kama ulivyonunua inyama mamangu na makila mume wangu anakula, basi wewe sababu Mwenyezi Mungu akigisa na furaha na mimi nirudishie furaha, gisa na furaha nirudishie mume wangu furaha, gisa na furaha na mimi maisha yangu yenye furaha. Mungu atakulipa mama. Mama, nilikuwa na miezi 2 sijalaga kanyama. Hapo alikuwa kwenye harusi alikala, au kuna mtoto wake mwanamke alimpaga, lakini mzee anakata kama halagi kanyama. Tunawajua wazee, ila kale utakampa wewe umegeuka rafiki yake. Pakipita siku, nunua wembe, nenda kamkatekate makucha, mfanye rafiki rafiki. Tena mama, ulipakaga hina ulipakaga hina zamani mama, kanunue kahina. Unaenda pale kwa mama ule ule babake na mme wako, kama una mzazi wako kade kafanye kwa mzazi wako. Mama, unasiku pakagi kahina, mama upake kwanza kahina, unachukua kawembe unamkata makuchi. Ila kama uvizoei kuvifanya, atakwambia umeenda kuchukua makucha ya kumroga. Hivyo vitu mwe mnavijua. Ndio maana nawaambia hivi, ni vitu lazima wewe umevisoma. Sio tu leo Ustadhati Aisha ametoa hapa mawaidha ndio unaenda mama nataka kukata makucha, atakwambia umeenda kumwabura. Atakwambia umeenda kumwabura. Ni vitu vinaomba taratibu. Umeshaona hikima hikima, siasa siasa, na kuwa karibu naye. Mimi ni mwolewaji kama vile nyinyi. Wakwe zangu wananipendaga, yani hata ule niliachanaga na mtoto wake hawezi ukanisema mbele yake. Kwa sababu gani? Tabia. Bali linsanu ala nafsihi, wewe ndo unajijua nafsi yako. Mfano hata mtoto wake alikuachaga, usiache kumfanyia ule mama wema, ila wengine ndo akiacha nao sheria za dini ni kabu na nini wal nini. Subhana almalikul qudus, hatarudiaga tena. Kwanza ile mama bibi kizeri mbaya, yeye ndo aliniachikisha kwa mtoto wake. Kweli tunajua kama maisha tunaishi ya Waswahili ni Waswahili tu, lakini ule wema usiukati. Ule wema ndio protection yako katika maisha yako. Nyumba haijengwi bila fondation. Fondation ni ule wema. Hapa mnisikie wenzangu, fondation ni ule wema, usiache kufanya wema, ila pana nafasi za kuambia hivi, hapa usiendelezi kujisemba kujibembeleza, ila pita mlango wa nyuma, ruka kule sehemu fulani, fanya hivyo. Labda wale walikuwa wanakaa nao walikufanyia vibaya nini na nini, kwenda vidirudi, unasikia ile roho ingaliki na kumauma, lakini tafuta hata wengine wa mbali, mtendee wema kwa niaba ya nani? Ya ile familia.